Moja ya video ambayo ameiposti Kajala Masanja kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni chumba cha mwanaye kipenzi ambaye ni Paula Kajala. Baada ya kuposti video hii hapo, lakini aliandika ujumbe ambao umewachekesha watu wengi. Alimtaji Paula Kajala akasema hivi: tatizo la kutokwenda klabu, kaamua kuweka disco light chumbani. Tatizo la kutokwenda klabu, kaamua kuweka disco light chumbani. Yaani mwanaye tatizo la kutokwenda klabu bwana, ameamua kuweka disco light chumbani. Lakini mdau mmoja naye alikuja akaposti video hiyo akasema hivi: unaambiwa chumbani kwa Paula ni kama kitambaa cheupe. Oh, pale kitambaa cheupe Sinza, kitambaa cheupe unaambiwa chumbani kwa Paula ni kama kitambaa cheupe. Lakini hebu twende tukatazame video hii hapo ambayo mama yake kipenzi ambaye ni Kajala Masanja ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story na kuandika maneno kama haya hapo: tatizo la kutokwenda klabu, ameamua kufunga disco light chumbani mwake. Tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini ishu hii ya mama na mtoto. Lakini wadau walikuja akaanza kuweka komenti zao safi kabisa, akasema hivi: naona ameamua kujiwekea disco toto naona ameamua kujiwekea disco toto, akaweka emoji za kucheka, ila na wewe kwa kupamba vitu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa, bora kitambaa wameweka hiyo light kwa mpangilio chumbani kumekuwa kama grocery. Sorry, bora kitambaa wameweka hizo light kwa mpangilio chumbani kumekuwa kama grocery. Oh, chumba cha Paula kimekuwa kama grocery. Wadau wanazungumza hivyo. Lakini hapo stress hizo akaweka emoji za kulia. Lakini mwingine huyu naye aliweka komenti yake safi kabisa, akasema hivi: jina la Rayvanny bado linamtesa kichwani, ataweka hadi studio. Oh, jina la kipenzi chake Rayvanny Vanny Boy bado linamtesa sana kichwani mwake atafungua, yani ataweka hadi studio, maneno ya wadau hao. Lakini huyu hapa kwa maana Paula, studio ya Paula. Oh, lakini huyu hapa akasema kwa maana studio ya Paula eh? Lakini huyu hapa jamani, akaweka emoji za kucheka, kuwa una heshima na kitambaa cheupe Kuwa na heshima na kitambaa cheupe wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwa hiyo Kajala kaamua kuachana na Harmonize, kaamua kuja atoke na Lama Kiondo wa Chunya Mbeya, akaweka emoji za kucheka, tumekuona huku jana. Oh, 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 oh. Umeonekana Kajala Chunya Mbeya. Oh. Lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake akasema, huyu bado mtoto, kwa hiyo msamehe tu. Bado ni mtoto, tumsamehe tu, na sisi tumemsamehe. Lakini huyu hapa da, nikikumbuka zamani nilikuwa naweka taa za bluu na nyekundu. Oh, geto kunakuwa na kataka bluu na kekundu kipindi hicho jamani, kweli ni utoto kipindi hicho, kuna mtu kweli hajapitia hiyo issue Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivyo, nani analipia hilo jengo waliopanga? Nani analipia hilo mjengo huo waliopanga? Nani anaulipia? Itakuwa wanalipa wenyewe. Lakini hii hatari jamani. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, akaweka emoji za kucheka, mbona kitambaa cheupe tena ya Sinza pale, akaweka emoji za kunyeshea mikono. Lakini acha kufananisha kitambaa cheupe na vichaka. Acha kufananisha kitambaa cheupe na vichaka. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka akasema hivi, pesa za Makonde zimeanza kuisha sasa, huo ndo ukichaa, kwani uliambiwa kichaa mpaka aanze kuokota makopo? Oh.
Pesa za Makonde zimeanza kuisha kukushi na hii. Lakini huyu aliweka emoji zake za kucheka akasema, sasa taa hizo mbona hata kwangu zipo. Oh, sasa taa hizo mbona hata kwangu zipo. Akaweka emoji za kucheka. Kitambaa cheupe ya Tabata au Sinza? Oh, kitambaa cheupe ya Tabata au Sinza. Lakini biashara sasa hivi imeishia wapi? Biashara yake imeishia wapi? Lakini huyu mwingine akuja akaweka komenti yake akasema hivi, kumbe anakaa gorofani bado. Oh, kumbe anakaa gorofani bado. Wadau wameendelea kuweka komenti zao, lakini kitambaa cheupe ya Tabata au Sinza. Lakini mbona kuna sauti za ajabu kama upo msitu wa Amazon? Mbona kama kuna mhemko humo ndani jamani, wao nimekipenda. Lakini huyu hapa alicheka tu akasema kitambaa cheupe nini, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini mwenyewe ni children jamani, mwenyewe ni children jamani, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu alianza kwa emoji za kucheka akasema kwamba sijapendezwa, kwani kitambaa cheupe lakini sijapendezwa, kwa nini kitambaa cheupe? Lakini akaweka emoji za kucheka, una nini wewe? Lakini huyu hapa huyu awachana nayo, hilo ni tangazo. Wadau wameendelea kuweka komenti zao safi kabisa kwenye uwanja wa komenti na wakizungumzia ishu hiyo ya mama na mtoto, yani PAULA KAJALA na KAJALA Masanja. Mama ameamua kumuua mwanaye bana, ameamua kumteta mwanaye, ameamua kumsema mwanaye kwa kusema ameweka disco light ndani. Tatizo la kutokwenda klabu sijui nini na nini, kama tulivyosoma pale mama yake alivyokuwa ameandika. Asanteni kwa kuendelea kutusapoti, na sisi tunawatakia Jumanne njema na kuendelea kusherekea vizuri, kumalizia malizia zile pilau nini nyama nyama zilizokuwa zimebaki za mwaka mpya ambao ilikuwa ni tarehe 1, tarehe 2. Nadhani kuna vitu ambavyo vimebaki, lakini tunakusihi uweke usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu aliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo gusa mara moja, tutakuwa tumejihakikishia kwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni presenter wako Moz Viva yule yule.